Kama nilivyokuambia. Sasa hivi naenda narudi kabla yule bwana hajatoka huko kuja huko.
Kwa makini. Kwa sababu kama unavyomjua mume wetu, kosa langu mimi, kosa lako. Angalau sio kaniponza.
Usijali pacha yangu, naenda sasa hivi narudi. Si unajua ndugu lawama.
Wewe haya uwai.
Na mara nyingi sana unajua nini? Mtu yoyote aliyekuwa mkweli huwa hajitangazi. Umeelewa eh? Mtu anapenda kujitangaza tangaza, huyo hayuko sawa. Lakini kwa kawaida mtu mzuri wa watu ndio anamtafuta, sio yeye atafute wateja. Kwa hiyo nadhani hapa mambo yako yote yamekwenda safi, wala usiwe na wasiwasi. Sasa bwana, umeona hizi karatasi tatu hizi hivi nilivyofunga hivi. Sasa hizi dawa hizi hapa. Leo na hii karatasi umeona ina mafungu matatu, sawa? Ndio. Kwa hiyo utakata vipande hivi vitatu. Kila karatasi moja unachanganya na hii. Unachanganya kwenye maji. Unakunywa kidogo, sawa? Nyingine iliyobaki unakwenda unakoga siku ya kwanza. Siku ya pili utatumia hii peke yake. Sawa? Ndio. Utakosha hii kidogo unakunywa, nyingine unakwenda unakoga. Mpaka zitimie siku ngapi? Siku tatu. Nadhani ukifuata masharti ambayo nimekupa, utanitafuta kwa shukrani.
Ndio.
Unaelewa vizuri?
Ndio.
Basi haya bwana.
Haya, kazi njema.
Basi ndo kama hivyo. Ah, okay, samahani kidogo boss, nitakupigia baadaye kidogo na mgeni hapa kidogo. Nitakupigia mimi nishamaliza. Malaika. Karibu sana. Naona umefika muda mwafaka kabisa kabisa huu. Nadhani kama kawaida yako Malaika. Ukishasema saa 10 basi saa 10.
Maana kwa kweli maana hapa penyewe niko speed kama nini mume wangu, yani sitaki kurudi nimkute mume wangu nyumbani.
Saa 5 saa 5. Sasa haraka ina maana hata leo hautaongea na Sharifu?
Hapana, kwa leo niko nje ya muda. Nipe tu mzigo wangu niende. Nikirudi nitaongea naye siku nyingine.
Haya basi. Lakini ni vizuri kwamba dawa zako zote nishaziandaa.
Maana hapa penyewe sidhani kama nitaenda sawa na muda, maana sitaki kabisa yule mwanaume kumpa wasiwasi.
Sasa hii dawa hii hapa hii utachanganya na ule unga mwekundu. Hii kwa ajili ya kuchoma.
Ndio.
Sawa eh? Unaweka chini ya kitanda pale unachoma. Si ndio? Kikubwa zaidi angalia hii. Hii inaitwa babu kubwa hii. Sawa eh? Hii kwa ajili ya kupuliza. Utachanganya na ule unga mweupe. Utasimama mlangoni, angalia kule ambako mtu anatoka kuingia. Kwa hiyo utapuliza. Kikubwa zaidi ni kunuia kile ambacho unakikusudia. Mnuie yule mtu wako. Kwa hiyo unapopuliza hivi. Ulishawahi kuona upepo siku moja?
Hapana.
Hujawahi eh? Basi nadhani kwamba hiyo ushapuliza pale na hiyo hautamuona tena. Yaani itakuwa ni basi kabisa. Sio vizuri. Sasa baada ya kukabidhi hizo dawa, ukishamaliza kukabidhi hizo dawa, masharti yake unapoinuka hapa, usiangalie nyuma, ni moja kwa moja, na pia usiage. Sio vizuri? Sio kidogo. Kuna dawa nyingine nataka nikupumalizie hiyo. Malaika wewe bwana wewe. Mkataka kuongea na Sharifu leo, unajua una haraka kweli kweli. Na hii hapa hii.
Utakwenda utapachika juu ya mti. Unaona? Kwa hiyo inapopepea hivi basi na yeye anakuwa anapepea, ndio unampeperusha moja kwa moja kabisa. Sijui umeelewa vizuri. Nataka nikupe vitu hapa leo. Iwe historia hiyo mambo yako. Hivi hapa utavifunga na kamba. Umeelewa? Utapachika hapo unafunga na kamba. Hiki kimoja hicho, unaona hiki kimoja hicho. Hiki unaweka kwenye maji ya kuoga. Nadhani kila unapofanya kupuliza ile umaliza hapo. Weka kwenye maji, unakwenda kuoga. Kwa hiyo nuksi zote zinafanya nini? Zinaondoka.
Vipi? Nimewahi?
Bado hawajarudi.
Asante Mungu.
Lakini huko ulikokwenda umefanikiwa.
Mwenzangu nashukuru umefanikiwa. Sasa.
Angalia kule. Wale wanakuja.
Hii hapana, hii hapana. Haya ndo macho yangu. Napaswa kuyalinda mpaka hatua ya mwisho. Usijali.
Yaani huwezi amini huko kote tulikotoka. Mika nikatalia hata kumsaidia kubeba.
Haya sawa mjomba, basi naomba nikusaidie kukusindikiza kwenda chumbani.
Nitashukuru.
Haya twende.
Asante.
Nini sasa? Mimi nimeona na shilingi 1000 tu mfukoni. Kuliko nije mikono mitupu nikaamua nichukue hata hiyo moja.
Ni nini hiyo inaleta moja?
Eti naye kaita zawadi jamani. Mwanaume mbaili.
Asa hii ni ya nani?
Mtajua wenyewe bana.
Kwa hiyo tutupe.
Tupeni, kwani mkitupa mnaona mimi ndo naumia?
Mwanaume baili huyu. Hapo angeambiwa kuongeza mke hapo.
Hapo kwenye kuongeza mke hapo umepatia.
Bwana. Mimi ndo mtoto.
Jamani. Sijui nifanyeje. Lakini fresh. Yule mjomba si kipofu yule. Basi picha imeisha.
Kile ni nini kile? Jana niliona kitu kama kile. Leo tena, ewe Mwenyezi Mungu nakuomba unijalie nipone haya macho yangu.
Nenda zangu kupumzika ndani sasa.
Ah, njoo basi kwanza. Sasa mimi nakaaje huku peke yangu afu na wake wawili mimi nakaa peke yangu?